Januari 14, 2018. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi nipo na Bernard Mwakyembe, wengi tumemzoea hivyo, na kuna jina lingine ambalo wengi walikuwa wakimuita sana msaidizi wa nani vile, msaidizi wa nani? Msaidizi wa Mbowe. Mbowe, wengi wanamfahamu pia hivyo, lakini sasa hivi pia yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi na ni diwani pia. Lakini kuna kauli ambayo ameizungumza pia leo, nimemsikia na nataka pia aweze kuitolea pia ufafanuzi. Amedai kwamba anatamani siku moja akiwa waziri aweze kuwa kama Rais John Pombe Magufuli. Nataka nifahamu kwa nini yeye ameamua kuzungumza haya.
Naomba niseme kwamba kwanza lazima ufahamu kwamba safari hii tuna serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambayo tunasimamia hapa kazi. Mheshimiwa Rais anataka watu wanaofanya kazi, sawa. Na mimi kama kijana msomi, sidhani kama vision yangu ni kuwa diwani tu. Vision wangu leo ni diwani, natamani kesho nije kuwa mbunge, na ninapokuwa mbunge naamini siku moja nitakuwa waziri. Naona ndio maana nimesema kwamba natamani nikija kuwa waziri niwe kama John Pombe Magufuli. Kwa ni kitu cha kawaida sana.
Na kwa nini John Pombe Magufuli? Kwa sababu mimi naamini kwamba kuna wanasiasa ambao ni wengi wazuri pengine kushinda hata John Pombe Magufuli.
Labda niseme kila mtu ana role model wake. Mimi role model wangu ni Magufuli na I wish kuwa kama yeye kwa sababu naona jinsi anavyofanya kazi. Hivi ni mtu ambaye anaamini, anaona bora yeye akaacha mambo mengine yote. Anaamua kutoa ndege katika ndege tatu za rais, anakuambia sioni sababu kuwa na ndege tatu, ni bora nibaki na ndege moja. Sasa sioni sababu ya nani ya yani yeye ni role model wangu kwa sababu vile tu ni mzalendo katika nchi yetu.
Okay. Unawaambia nini Watanzania? Kwa sababu Watanzania huwa wanaamini kitu. Walianza kukuamini kipindi ambacho uko Chadema na walikuwa wanakufuatilia hivyo. Lakini umeanza kubadilisha ule upepo kutokea kule na sasa hivi unaonyesha msimamo ambao ni tofauti na ule ambao ulikuwa kule.
Dani, labda niseme kitu kimoja. Mimi bado wananiamini. Wananchi bado wananiamini. Ukitoa watu wachache tu ambao wao wanasimamia itikadi, yani watu wa Chadema, baadhi ambao wanasimamia itikadi, kwa sababu Mwakyembe ni yule yule. Nimetoka Chadema nimekuja CCM, bado ninachapa kazi kama kawaida. Na wewe ni shahidi. Kwa hiyo hata nilipokuwa nagombea mimi ndio maana nilipita bila kupingwa. Kuna mtu aliyechukua fomu kwa sababu anaamini Mwakyembe ana uwezo wa kuchapa kazi. Kwa mimi bado niseme tu kwamba role model wangu mimi ni John Pombe Magufuli. Ninaamini kazi anayofanya. Sawa. Kwa na mimi napenda kuchapa kazi. Kwa hiyo ninamkubali Mheshimiwa Rais, ninawakubali wengine na sio peke yake. Of course kuna wengine ambao ninawakubali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, ninakubali kwa vile anavyofanya kazi, na hata viongozi wengine wanaofanya kazi pia wote ninawakubali.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.